Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na surati Rum na aya tuliyofikia ni katika aya 41, saa 12 na dakika 5 na tuliyofikia ni aya ya 41 na aya ya 40 tukipitia mbio mbio tu kabla hujajiunga na 41 tukapata mawasiliano baina aya mbili. Anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndiye aliyekuumbeni, ikisha akakuruzukuni, ikisha akakufisheni, na ikisha anakufufueni. Thumma yuhyikum. Hal min shurakaikum, je, yupo yeyote katika hao mnawashirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hao mnawashirikisha wenu, hao washirika wenu, hao masanamu yenu, hao miungu yenu ya uongo, wako katika hao man yafalu, mwenye kuweza kufanya, min dhalikum, katika mambo hayo mane, min shay, hata chochote katika hayo japo kidogo. Ikiwa hawezi, jawabu ni hawezi. Kwa hivyo anaambiwa subhanahu, yeye mwenye kuweza kufanya hayo yote ni yeye subhanahu, aliyetakasika na kila kitu, wa ta'ala, na aliyetukuka. Ataala ni neno ya ulu, kuwa juu kabisa, min al-ali, ali yani juu. Taala subhanahu wa ta'ala, ametakasika. Unaposema subhana, tanzihu Allah min kulli sifati ghairi ilahiyya, unamtakasa Mwenyezi Mungu na kila sifa isiyokuwa kiungu. Hii ndio maana yake tanzih, na ndio maana subhana. Subhana, toa sifa zozote za kila kiumbe unachojua, kwa mbio, kwa nguvu, kwa ukubwa, kwa wembamba, kwa nini, kwa ilmu, kwa kila kitu. Zote hizi ala mustawa wa kibinadamu na viumbe tu, lakini Mwenyezi Mungu yuko juu kabisa na sifa zote hizi. Kwa hivyo usichukue sifa ya binadamu, sifa ya mnyama, sifa ya chochote kile cha kitu ambacho kilichoumbwa, alafu ukasema ukafananisha na sifa ya Mwenyezi Mungu. Taa zinatoa ni mwangaza, nuru, au sio? Na kilichoumbwa wewe umetengeneza taa inatoa nuru. Hebu taa hizi ishapiga jua la saa 1 saa 2 hapa, taa hizi zina maana lazima kabisa. Taa iliyokuwa ina nguvu zaidi imekuja jua limeshachomoza, au sio? Taibu, jua lina mwangaza, linaeneza ulimwengu mzima, nusu ya ulimwengu, na inapozunguka nusu ya pili inapata baadaye. Taibu, je, nuru hii ya taa ya jua si unaisifu kwa ukali wake? Hata kutizama jua huwezi kutizama kwa mng'aro wake, au sio? Na ukali wa miale yake. Taib, Mwenyezi Mungu Allahu nur fi samawati wal ardh. Na alipomwambia Musa, unataka kuniona? Innaka lan tarani, utaniona, walakin inzur ila aljabal. Imetoka nuru ya Mwenyezi Mungu, tuone top, ipika kwenye jabali pale pale, imepasuka pasuka, imefanya kuungua na kupasuka pasuka. Fa in istaqarra makanahu, jabali kama itakaa pahala pake, fasawfa tarani. Haya, uko wapi mwangaza tulisema mkali wa jua na nuru ya Allah mara moja ikatajalla, ikatokeza, ikapiga kidogo kwenye juu, kwenye nini tu. Subhanallah, kif malaika Jibril anasema lau angelikuwa Firauni anataka kutamka ile la ashhadu an la ilaha illa Allah, sasa angelichukua si wako baharini na maji yashafunika, ningelichukua mchanga chini ya bahari kamshindilia mdomoni asiweze kutamka. Ile hata kauli aliyosema sasa hivi namwamini Mungu yule aliyoamini Banu Israili. Ala alan, sasa hivi ndio nasema namwamini, hata hajataja namwamini Allah Mungu yule jinsi alivyopotea, basi hata kauli ile akashindwa kuitoa. Subhanallah. Kwa hivyo sifa za Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, na Mwenyezi Mungu ana sifa za peke yake. Hili neno subhana, subhanallah, subhanallah, ukisema mara moja Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe kwa ikhlas, kwa sababu umesema kwamba hakuna mwenye sifa kama zake, chochote hakuna, au sio? Kwa hivyo hapa tukija katika hii subhanahu wa ta'ala, Ukamtukuza zaidi, ukamwinua zaidi, na ametukuka, ametakasika na ametukuka. Na amma maanake nini? An ma, na wale ambao yushrikuna, wanaomshirikisha, ikiwa masanamu, ikiwa ng'ombe, ikiwa nama. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu jua, wanaabudu sanamu, wanaabudu asi moto, wanaabudu nini, asi katika yote haya amma yushrikun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika nayo. Halafu inakuja aya ya 41, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kwa tafsiri ya haraka maana iliyokuja hapa, anasema dhahara alfasad, ufisadi umedhihiri, fil barri wal bahri, bara na baharini, bima kasabat aidi nnas, kwa iliyofanya mikono yao, kwa iliyochuma mikono ya watu, mikono ya watu, liyudhiqahum, ili Mwenyezi Mungu aonjeshe baadhi alladhi, baadhi ya yale ambayo amilu, vitendo walivyotenda vibaya. Kwa hivyo ufisadi huu na uharibifu huu umetokezea kutokana na baadhi ya vitendo vyao walivyofanya viovu, na hii iwe kama ni funzo kwao, la'allahum, huenda wao yarji'un, wakarejea kwa Mola wao, wakatubu, wakaelekea, wakatii, wakawacha kuasi. Na akaelezea katika footnote hapa katika tafsiri ya Kiswahili anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, amesema kumetokea moto na ukame na kila maafa na kuharibika biashara na mafuriko, yote haya kwa sababu ya uovu na madhambi, ili Mwenyezi Mungu awaadhibu watu duniani kwa baadhi ya vitendo vyao, si kwa vitendo vyao vyote. Huenda labda wakatubia maasi yao. Nachukua nini maana ya jumla aya kwa ufupi, halafu tunatizama sasa katika aya hizi. Na dhahara alfasad, intishar alfasad, ufisadi, uharibifu. Na Mwenyezi Mungu amewataja Bani Israili hawa almufsiduna fil ardh, kazi yao kufanya nini? Uharibifu katika ardhi. Wao wanasababisha vita, wanasababisha kuna kuua watu na kuteka nyara na mambo ya chungu zima, uharibifu katika biashara, katika nini, mambo chungu zima. Wao wameleta uharibifu kila aina. Na kitu cha mwanzo min dhimni alfasad, kitu cha mwanzo ubida ghairu Allah, kuabudiwa ghairi Allah, hilo moja ndio kubwa kabisa, ushirikina. Sawa. Halafu ikisha istibahat almaharim, kufanya kila kitu kama ni halali kwao, yaliyoharamishwa yote yamehalalishwa na watu hao. Mwenyezi Mungu amekataza zina, amekataza liwata, amekataza riba, amekataza hichi, amekataza, na watu wanafanya alanan, kwa wazi kabisa, kwa hali ya mustawa jamii yote kwa ukamilifu inafanya. Leo ukitizama sehemu za chungu zima zilizoita wenyewe wameendelea, sehemu za uzunguni huko, alafu athari yake imekuja kote. Kuto kufuata maamrisho ya Allah na maelekezo ya Allah unasababisha watu kuendekeza nafsi zao, pumbao zao, na wakafanya, kwa sababu kila jambo la haramu moyo, nafsi inataka, akili inamrejesha maamrisho ya Allah, mwelekeo wa Allah, mwelekezo aliotueleza ili tuende njia iliyonyoka, inapinga matamanio ya nafsi. Na kuto kufuata maelekezo ya Allah na kuiweka mbali dini na kuendekeza dunia na matamanio yako, utaona kila cha ufisadi na uovu unafanyika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka ujizuie. Mwenyezi Mungu ameleta, ameumba kila kitu na amekuumba na akili yako, na uovu upo na haki ipo na batili ipo. Ukiwa hutaki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ukajizuia, kwa sababu inataka imani, Imani ya kukuzuia wewe usizame katika maasi, au sio? Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, katika Mudaththir tunasoma katika kosa kitu gani katika makosa waliofanya watu walioingia motoni? Qalu wameingia ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupeleni katika kutumbukizieni katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, hatujaa miongoni wenye kusali. Wa lam nakun nut'imu miskin, hatujaa tukiwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na wazamao katika maasi ya kila aina. Na yote haya baadaye lilikuwa la mwisho, wa kunna nukadhibu biyawmiddin, tulikuwa nini tunakadhibisha kwamba kuna siku ya kiyama, kuna chochote, kuna kiyama, kuna kulipa chochote, wacha tustarehe, wacha wacha wacha, unaona. Kwa hiyo hayo sasa ndio kwa sababu hizi. Kwa hivyo maasi yote kuudhiwa watu na kuto kuwekewa heshima za watu. Leo katika ulimwengu ulioendelea, wao wako mbele katika kila kutesa wananchi, kawekewa shuruti kadha wa kadha, anatizama wananchi na kila kitu chake si chake, hana ile privacy katika maisha yake, kila kitu kiko wazi. Na hii ni dalili ya kuonesha kwamba nini, waliokuwa juu wanataka kuwafanya waliokuwa chini kama ni watumwa, wanataka kufanya kama watumwa. Kwa hivyo haya katika jumla adha kwa wale watu wananchi na kunyang'anywa mali zao, mateso, kuingilia watoto wao, wake zao, watoto wao, haya yote katika mambo ambayo yanafanyika sana ulimwengu wa sasa, dunia nzima na nchi zilizokuwa mbali na dini ya Kiislamu ndio wamezama katika mambo haya, na haya yote ni katika jumla ya fasadi. Kila uovu unaojua inaingia katika kauli fasadi, kwa sababu kuna alfasad wal islah, ama kutengeneza au kufisidi, kuharibu, mambo mawili. Na hii inaonyesha kama kwamba zamani kulikuwa na kuwepo fasadi, lakini hali ndogo kabisa, ikafika hadi mpaka ile ikapanda ikapanda juu mpaka ikafika stage ya nini? Stage ya kwamba ule fasadi imeshakuwa imefikia stage ya tashabbu, saturation, yani imefika top, iliyobakia ipasue, ikipasua inadhihiri. Sasa hapa kufikia stage ya kudhihiri, watateswa na wataletwa maradhi na maafa kasiokuwepo min aslabikum, watu waliokuja kabla yenu, kwa kule kote ma dhahara alfawahish, kama hadithi ya Mtume inasema haijadhihiri machafu na uovu ila kwa sababu nini? Kwa sababu ya kudhihirisha fawahish. Hayajaja maafa na mambo yaliyokuwa hayakuwepo katika nyakati za zamani, na yote kutokana na kudhihirisha uchafu na fisadi katika nchi. Bima maana alhadith. Na hii ina maana kwamba ilipodhihiri ule uharibifu na fasadi, Mwenyezi Mungu analeta kufasadi ya kuharibu nchi, ikiwa katika nchi bara au katika bahari. Dhahara alfasad fil barri wal bahr. Wakasema hii fasadi hapa wakaitafsiri maana mbili. Maana ya mwanzo, fasadi ni ule uharibifu kama ulivyotaja hapa chini, ukame, kuungua moto katika bahari, tsunami na mawimbi na dharba na au sio, na katika ardhi mtikisiko, mtetemeko wa ardhi na mengineyo na mengineyo, ambayo haya yatokezea. Tena haya ni kulipa kiduchu tu ya vitendo vya watu waliofanya, sio yote. Lau ingelikuwa vitendo vyote vya uovu vinalipwa, basi isingelibakia chochote katika ardhi hii. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kidogo na yale bima kasabat aidi nas, kwa yale ambayo chuma mikono yao watu, ndio Mwenyezi Mungu analeta. Kwa hivyo natija ya kupinga maamrisho ya dini, kutokufuata mwelekezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hadha na hadha sirati mustaqima, ihdina sirati mustaqim. Sirati mustaqim inakufunga wewe kwa sheria ya Mwenyezi Mungu ya kukuepusha na maasi yote na kukuelekeza katika taa yote. Na ikiwa hapa inaendelea, Mwenyezi Mungu anasema if'al la taf'al, fanya usifanye. Maamrisho yake fanya hichi na hichi na hichi na hichi, usifanye hichi na hichi na hichi, na kile kilichonyamazishwa hajataja kitu, basi kile umeruhusiwa kufanya. Sasa unapoingia katika sheria ya Mwenyezi Mungu, unapoingia katika sheria ya Mwenyezi Mungu Ukawacha ya alokuamrisha fanya, ukawa huyafanya, na alokuambia usifanye katika maasi, katika maovu ukayafanya, hapo ndiyo inakuwa kama unapingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuonjesha kidogo kwa kule kwenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu, ndio kwa maana yanakuja haya maharibiko yanayotokezea, sawa eh? Kwa hivyo alfasadi hutokea penye kwenda kinyume na maamrisho ya Allah, fanya hichi usifanye hichi, ikawa ile ndio sababu ukatokea Mwenyezi Mungu ukitia mkono wako katika mambo yake, Mwenyezi Mungu naye anakutia adabu.